Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana ni watu wawili ambao wanapendana kuwa ni wakweli, kwa sababu panahofiwa kwamba rafiki anapokuwa mwongo mbele ya rafiki yake, basi kuna kuja suala la aibu. Sasa mtu na rafiki yake haipendezi, watu ambao wameaminiana, wanapendana, wanasaidiana, kunakuwa na alaka baina ya watu wawili. Huenda inawezekana katika familia zao wanajua kwamba hawa watoto wetu sasa hivi washakuwa marafiki. Kwa hiyo lakini mmoja akawa yu na uongo, yani mtu ambaye ni mtu mwenye uongo. Kwa hiyo mtu anapokuwa muongo, basi inakuwa ni swala la aibu. Kwa hiyo faida ya kwanza ni ukweli baina ya marafiki wawili ambao wanapendana. Faida ya pili ni kupeana nasaha, kupeana mawaidha wakati mmojawapo anapokosea, kama hivi tulivyokuwa tunazungumza sasa hivi punde tu kwamba mtu anapoteleza au mtu anapokuwa labda mmojawapo anasimama katika ibada, lakini huyu mwingine mara yupo mara hayupo katika ibada.
Tulivyoongea hapa mwanzo,
Kwa hiyo huyu mmoja sasa inabidi amnasihi mwenzake, ampe mawaidha. Ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu na tumechaguana kuwa ni marafiki kwa sababu ya sababu kadha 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 kadha. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwa watu saba ambao watapata kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambapo hakutakuwa na kivuli, ni pamoja na marafiki wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huwa wanafarikiana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam,
Kwa hiyo moja ya faida katika zile faida ambazo zinatakiwa ni pamoja na hiyo. Faida ya tatu ni kudumu muunganiko baina hawa watu wawili, kiasi kwamba mmoja anapokuwa yuko mbali, amesafiri, huyu mwingine huku nyuma anapata shida kidogo kwa sababu rafiki yake hayupo.
hayupo.
Lakini pia pamoja na kuwa wako mbalimbali, lakini mawasiliano hawaachi. Mathalan, Sheikh Haji yuko hapa Sudani, unasoma, lakini nyumbani kuna mtu ambaye ulikuwa unasoma naye labda shule ya msingi au ulikuwa unasoma naye madrasa na ni rafiki yako wa karibu, lakini umepata bahati ya kuja kuongeza elimu, yule bado yuko kule.
Naam.
Kwa hiyo ule urafiki wenu unadumu, lakini bado mawasiliano yanaendelea pia.